Karibisha katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ikiwa ni Jumapili tarehe 26 mwezi wa 5 2019, na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inasema TPL 2018 2019 Simba bingwa, sherehe kukabidhiwa kombe za pelekwa Jamhuri Morogoro Mei 28. Na habari nyingine katika gazeti nasema serikali yaahidi kuisaidia Tembo Warriors. Ni gazeti la Jamvi la Habari Jumapili tarehe 26 mwezi wa 5 2019. Na gazeti jingine ni gazeti Mzalendo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Amri Saidi awadhibiti Kagere Boko. Habari nyingine inasema Perez na mawazo ya Sara. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Dengue yaitibua Yanga. Baadhi ya wachezaji wakiwa wanaugua ugonjwa huo wa dengue katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema kuiona Stars Misri dola 1300 tu. Ni gazeti la Mzalendo. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo lenyewe ikipambwa na habari kubwa inasema sherehe za Simba Moro, akina Okwi waitwa Uganda Cranes. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine inasema makampuni mawili kusafirisha mashabiki Misri, wawili Yanga waula Ulaya. Nani na nani wameula Ulaya? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani gazeti lako la Habari Leo. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema kombe la Simba lawekwa kiporo. Ni baada ya kunyesha mvua kubwa sana na kuonekana kuwa haitawezekana kupewa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, hivyo kombe limepelekwa huko mkoani Morogoro ambako watacheza na timu ya Mtibwa Sugar katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine katika gazeti nasema ratiba yaongeza pressure ligi kuu. Ni gazeti la Mwananchi. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inasema Simba 1 Biashara United 1, Simba full shangwe sasa kukabidhiwa kombe Morogoro. Na habari nyingine katika gazeti nasema milioni 80 na mkoko vya mtuliza Mkude Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Ajibu awaita Yanga mezani. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yaanika usajili wake, yataja vifaa kutoka Ghana, Nigeria na Kenya. Zahera afumua kikosi kusajili hadi kipa mpya. Na habari nyingine nasema Zahera atoboa siri ya Makambo na Horoya. Kumbe Neymar Mbappe wamezinguana. Basi ni habari utaisoma ndani ya gazeti hili Jumapili. Na habari nyingine katika gazeti nasema huyu amesema anaondoka Arsenal. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Dimba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Angola waipora striker Msimbazi. Ni nani huyo? Basi nunua gazeti lako hili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zana aipasua Simba. Kwa baadhi ya wanataka aondoke, wengine wanataka aendelee kubaki. Basi ndio hivyo, nasema Zana aipasua Simba. Man United kupindua meza kwa Barcelona. Ni gazeti la Dimba Jumapili tarehe 26 mwezi wa 5 2019. Na katika ukurasa wake wa mwisho unapambwa na habari kubwa inasema ubaya tu, Chelsea yataja bilioni 400 kuikomoa Real Madrid kwa Hazard. Na habari nyingine katika gazeti nasema kumbe Neymar Mbappe wamezinguana. Haya bwana, kumbe ndio hivyo bwana, kuna mambo sio mazuri huko PSG. Ni gazeti la Dimba. Na gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Noma ashusha beki mbabe usiku. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lugola atibua sherehe Simba. Yanga ni ninja na yondani tu. Namna gani? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti Jumapili uweze kujua kwa undani zaidi habari hii. Tuyisenge azipasua Simba Yanga Sports Club. Na habari nyingine katika gazeti nasema kumbe Delight anaitaka Man United. Haya, ligi kuu bara Jumanne ni Yanga versus Azam FC kuanzia mishale ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Hatani nani huyu? Ni Mwinyi Zahera. Hatani kitu gani? Basi tununue gazeti lako ili uweze kujua kwa undani kabisa katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema sepa tu. Bale apigiwa asilimia 91 ya kura na mashabiki aondoke Real Madrid. Du, haya bwana.
Wamemchoka kabisa, yani hawataki hata kumuona ndani ya Real Madrid. Tetesi za masaa majuu katika ukurasa wa 7, Manchester United yaingiza gia kwa Griezmann. Haya, wataweza kumnyakua sasa wakati Barcelona nao wanamtaka. Haya basi, tugoja tuone hadi mwisho wa siku nani mwenye kisu kikali atakayekula nyama. Na gazeti jingine, gazeti Sport Extra Jumapili likipamba na habari kubwa inasema saa 48 Yanga mpya hatari. Zoko hapo kuna mastaa kibao tu hapo ambao wanasema fresh upande wa kushoto huku kuna fresh hapa, sema Mwendwa, Abuya, Kenny, Kabunda, wote hao wapo fresh ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Na wengine huku majanga ni Hamis Tambwe, Thabani Kamusoko, Boban na Mahadhi. Wakati Thabani Kamusoko akionekana tayari kuaga, ambapo tayari ameshaaga mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kupitia ukurasa wake wa Instagram. Habari nyingine katika gazeti nasema Mo ampa Mbelgiji Simba milioni 324. Habari nyingine katika gazeti nasema Tambwe amtetea Salamba kuomba njumu. Mkwanja wajibu Mazembe ni noma, amtaja Manara. Ni Ibrahimu Ajibu ambaye anataka kutimkia huko nako TP Mazembe akiwa tayari amekwisha kuaga mashabiki pamoja na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Basi gazeti hili la Sport Extra Jumapili inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, na habari nyingine katika gazeti kabla tujaondoka inasema Shishimbi afichua kilichombakisha wapi Dar es Salaam Young Africans. Basi kabla tujaondoka, tazame katuni moja tu katika gazeti la Dimba, katuni ya kijiwe chetu. Katuni ya kijiwe chetu hapa inamuonyesha Mo hapa akiwa amechora katuni, anasema ile wa kuziba jicho na mkono, element itasaidia kuziba kichwa kizima sasa. Kwani baada ya kupotea bodaboda wekundu wa Msimbazi, kwa hiyo Kagera atatumia element kuziba kichwa kizima sasa badala ya kuziba kwa mkono. Haya bwana, hiyo ni katuni ya Mo ambayo imetengenezwa na katika gazeti hili la Dimba Jumapili. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumapili njema.